Tutazihesabu, tutazijumlisha pamoja. Wabunge wenzangu, mbunge wa kwanza kanisapoti kwa 500,000 hiyo hapo, lakini naamini waliingiza kwenye hesabu. Lakini mbunge wangu wa pili kanisapoti kwa 500,000 ambayo ametoa keshi ya 200,000, 300,000 amesema ataiwasilisha hapo kwa kaka yangu Nyihita. Umetoa 200,000? 210,000 ametoa hapo mbunge Christina Mzava, mheshimiwa mbunge wa Shinyanga. Lakini kwa kujumlisha hizi fedha, kilio kilicholiliwa hapa, fedha zote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nimetoa jumla ya shilingi 2,035,000. Mbarikiwe sana nyote mlionigusa. Anachoongea mjumbe hapa ni sahihi. Wabunge wenzangu ambao wamenisindikiza wametoa 1,000,000, kwa maana 500,000 Mheshimiwa Gate, 500,000 Mheshimiwa Mzava. Kwa hiyo jumla inakuwa 3,033,500. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukijumlisha hapa jumla kuu ya fedha zote, harambee yetu imefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 17,576,600. Asifiwe. Mubarikiwe sana na Bwana. Asanteni sana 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 kwa upendo mkubwa mliouonyesha. Mmekuwa wavumilivu mpaka sasa. Lakini kipekee ni kushukuru sana kaka Nyihita, tangu jana umetupokea vizuri sana, rafiki sana. Sasa kwanza niwashukuruni nyote ndugu zangu ambao mmechangia, mmejigusa, mmechangia mbele za Mwenyezi Mungu. Hata yule ambaye alifika hapa kwa ajili ya kuiombea harambee hii hakutoa chochote, ametoa chochote kwa sababu maombi yake yanapokelewa kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana tumefika hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru sana sana kipekee ndugu zangu. Nimeeleza kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kitu cha kwanza, sisi wa Tanzania tuliachiwa msingi mkubwa na imara na Mheshimiwa hayati Rais wetu wa kwanza Julius Kambarage Nyerere. Alituachia zawadi kubwa sana ya upendo na mshikamano. Huo upendo na mshikamano ndio ambao tunaendelea kuulinda na kuutunza. Ndugu zangu, katika chaguzi zote tusiache kuombea sana chaguzi hizo, lakini sisi ndani ya serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, tusiache kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na serikali yake, namna ambavyo analiongoza taifa hili la Tanzania. Na sisi ni mashahidi, kadri siku zinavyozidi kwenda maendeleo yanaonekana. Yanaonekana kwa fedha za serikali ambazo anaidhinisha Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hili jimbo ni jimbo la mbunge Jafari, si ndio? Kuna miradi mnaiona imefika ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, ameidhinisha fedha kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo ninaomba sana kwenye uchaguzi unaokuja, serikali za mitaa, wenye viti wote au wenye viti wa serikali za mitaa, vitongoji na kadhalika, hao wao wote asilimia kubwa walitokana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaomba sana, mnajua na mmeona kazi zao zilivyo nzuri, tusiache kuunga mkono juhudi hizo, kwa sababu bado kuna uendelevu wa majukumu yanayoendelea. Na baada ya kipenga kupuliza, tusisite kujitokeza. Usijitathmini kwamba mimi ni mwanamke nitaweza wapi. Wanawake tunaweza. Mkiangalia juu kabisa, Mheshimiwa Rais ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson ni mwanamke, bunge analiendesha sawa sawa ipasavyo, na bado amekuwa rais wa mabunge yote duniani, IPU. Ndugu zangu, Ninaomba sana utulivu na amani yetu hii ambayo tuliachiwa msingi mkubwa na Mheshimiwa baba yetu hayati Julius Kambarage Nyerere, tuendelee kuilinda na kuitetea. Lakini kikubwa sana tusiache kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, bila kuwasahau kuwaombea wadau wetu. Mna mdau muhimu sana ndani ya mkoa wenu huu wa Mara, huku Musoma mdau Nyihita huyu mmemuona jinsi ambavyo anajitolea kila mahali, hajasita kujitolea. Na sasa mnakuja hii barabara kaitengeneza kwa gharama zake. Yote hii ni uzalendo wa kulipenda taifa lake, lakini pia kuwapendeni ninyi nyote. Wameeleza waliotangulia wanaokufahamu huku kwamba huku yamkini nyani ndio ingekuwa zikiishi, lakini kumekuwa mjini. Yote ni kwa sababu ya matunda mema na mazuri ambayo anayaonyesha mdau mkuu wa maendeleo na mjumbe wa kamati kuu taifa, mkutano mkuu taifa, kaka yangu Nyihita. Wakristo oye!